Kisha kwambia mimi tunataka tufate haki, tusimuonee mtu. Yule ambaye alisaini pesa, kama umeshakula mzigo wa mtu, wewe endelea na maisha yako. Yule ambaye hajasaini tutafanyaje? Na nimemtafuta Cosmas, nitaongea naye baadaye. Tutafanya kikao mwezi huu huu wa 10 haraka haraka, ili mambo yaende, mwenyekiti. Na mimi nikuombe nani, mtafute aje kabla ya Ijumaa, tujadiliane, ili tuje hapa uitishe mkutano wote, ngoma iende, na hayo maeneo ambayo mmeuza msivamie maeneo ya mtu. Kama ulishakula hela ya mtu unatulia. Yule wale 26 ambao hawakuchukua pesa ya hawakubali kuuza, ambao waliona hapana thamani ya hapa, tunaenda kwa utaratibu. Kwa ili eneo la kwetu ni mji mdogo, square mita moja shilingi 5,000. Tunapima eneo, tukishapima ni milioni 20, milioni 100. Mtu analeta akaunti yake, anaingiziwa mzigo, mzigo, mzigo. Tukisha prove tunakuja tunasaini document hapo, alafu mwekezaji anaendelea, si ndio jamani? Mara nyingi watu huku mmeuza maeneo kwa kuonyesha kidole. Eneo usiuze kwa kuonyesha kidole, pima shamba lako. Haya maeneo kama baba zenu wangeuza kama nyie mnavyouza, msingeyapata. Wewe unauzaje hapa shilingi milioni 5 heka moja, barabara ya lami mita 20, na mkachukua ukatoa pesa ya akaunti, ukaingizwa pesa, ukasaini dokumenti. Leo umri wako huo, mzee wangu, nasema uko na uelewa. Kama akina mama, kama mama mwanamke amekataa, wewe ulikuwaje?
Elimu ya kila kitu kinahitaji elimu. Tuna tofauti ya ufahamu katika
Wewe ulikula shilingi ngapi? Ulikula shilingi ngapi?
milioni 2
Heka ngapi?
eka karibu eka 1.5, alafu maeneo
Ah! Sikilizeni ndugu zangu, ukishauza eneo usilitamani tena. Ukishauza, hao mama waliokataa wameona faida. Kama hutaki kuuza acha. Sasa nyie hapa, mzee wangu anauza heka 5 shilingi milioni 5, barabara kutoka kwenye lami kuu hadi hapa hata mita 50 hazijafika. Msiharakishe kupata pesa za haraka haraka ambazo zinaoingiza hasara. Haya mashamba mmelisi kutoka kwa baba zenu.
tumetishwa vitisho,
Nani alikutisha bwana? Mbona wakina mama hawajatishwa bwana? Hivyo ni visingizio tu.
tumetishwa.
Amna bwana, nani akutishe bwana?
Yes, tumeambiwa itachukuliwa na serikali nini,
Amna bwana, nani? Mbona akina mama, mbona akina mama hawajatishwa? Hawa watu 26. Tatizo nyewe mkisha kaa kwenye kahawa, wazazi wangu, wazee wangu, mnabadilishana habari za ajabu ajabu we. Kila mtu msemaji. Nyie mmeshakula mzigo. Nyie tulieni, tulete maendeleo. Tumeelewana jamani? Tusimsumbue mwekezaji wala mtu aseme nini, na mimi niko hapa. Kama kuna mtu alikuwa hajalipwa, ungelipwa hela yako. Lakini kama pesa iliingia kwenye akaunti, tulieni. Jamaa hajafanya mambo yake. Karibu. Ninaomba tena niwasie kama mimi mdogo wenu, ndugu yenu, kiongozi wenu. Ukisha saini mkataba mwanaume, sisi wote hapa ni wanaume naona. Mwanaume hutakiwi kuwa kigeugeu.